Naomba niweke rekodi clear. Ushindi wa mwisho wa Ally haukuwa katika programu ya hizi mechi, kwa sababu nakumbuka tulicheza Iringa tuka draw na ile mechi ikawa imeisha kwa draw. Ushindi wa mwisho wa Ally ulienda kwenye penalty na kukuwa na makubaliano ya kwamba hiyo mechi inaenda kwenye penalty. Kwa mimi kwangu na hesabu ile ni draw na nimempiga mara mbili, tumedraw mara mbili, amepata ushindi mara moja.
Haya, asante sana kwa hiyo rekodi. Siku zote anayelima huwa anapalilia kwake bwana. Haya.
Mgonjwa
Sasa usiogope maneno ya kilio haya, timu hana huyo.
Mm.
Karibu.
Habari za mchana waandishi.
Toa sauti, acha oga.
Habari za mchana jamani. Kuna dharura kidogo amepata mwenyekiti, kwa hiyo atawakilishwa na bwana
Mimi tena.
Kwa sababu wote ni wenyekiti katika kitaasisi, lakini kitimu sasa mimi nipo katika kutoa taarifa zake kama timu. Kwanza kabisa kesho ndio kilele cha kampeni yetu ambayo tulianza tarehe 12 Mei. Kwa hiyo kesho ndio kilele rasmi kabisa ambapo kutafanyika mpambano kati ya timu Kiba na timu Samatta kesho Azam Complex Chamazi. Mechi itaanza saa 11 jioni. Lakini kabla hapo kutakuwa na mechi za utangulizi ambapo mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Mbwana Ally Samatta, mtaa Mbagala, utacheza na mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Alikiba, mtaa wa Kariakoo. Hiyo ni pre-match. Wanapasuana kabla ya wenye mechi kukutana. Na kesho tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tiketi zimeshaanza kuuzwa ambapo kiingilio cha kawaida ni shilingi 3,000, bei ya kawaida tu ya Mtanzania. Hatutegemei watu watakosa hiyo pesa kesho kwa sababu ya kampeni ambayo tulianza muda mrefu sana, na VIP itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hivyo wote mnakaribishwa kesho, ambapo milango itakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi. Lakini pia kutakuwa na this time around tumeweka kidogo ya utofauti, kutakuwa na performance ya muziki ambapo kutakuwa na Dogo Elisha ambaye ndio mfalme wa Mbagala kule, kutakuwa na Keituga kutoka Kings Music, lakini pia kutakuwa na burudani za sarakasi. Kwa hivyo kesho kutakuwa na burudani ya hali ya juu sana. Sasa nisingependa watu wabaki nyumbani, kesho waje. Lakini kama mtu atakosa kuja au kama mtu anaishi mbali sana, basi atune tu Azam TV ambao ni moja ya wadhamini wetu. Lakini pia ukiwa na maziwa yako ya Asas pembeni na ulinzi wa KF Security, basi mambo yanakuwa bam bam. Lakini pia tunapenda kushukuru wadhamini wetu ambao wamekuwa wakijitolea katika miaka yote 7. Naona Haji Manara anaingia jamani.
Bugatti.
Lugha
Bugatti. Leo kazi tunayo. Kwa hivyo karibu sana. Kwa hivyo kutakuwa na burudani ya juu sana kesho, lakini pia wadhamini wetu ambao wamekuwa wakitusupport bega kwa bega kwa miaka yote 7. Absa mwaka huu wameingia, Tosh Chicago mwaka huu wameingia, Katalia, Bin Sulum, Asas wenyewe pamoja na K4S Security, Tika mwaka huu pia ametusaidia, pamoja na Levante ambao ndo watakuwa sehemu ya mgahawa ambao wametusupport kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo na wadhamini wote ambao wameshirikiana na sisi mwaka huu tunapenda sana kuwashukuru. Hivyo basi rai yangu ni nyinyi wanahabari kuhamasisha zaidi watu kujitokeza hiyo kesho. Tumeona baada ya Mbwana na Ally kuungana, kuweka ustawi pembeni, kuungana kushirikiana katika jambo hili, basi kumekuwa na mechi nyingi sana za hisani kama mnazifuatilia zipo, sawa. Tumeona za ndugu zetu, rafiki zetu wakina Kibwana, wakina Chama na wengine na wengine wengi wanazidi kuongezeka. Lengo ni lile lile kwamba mastaa au watu wenye umaarufu mkubwa warudishe kwa jamii. Ni sehemu ya kutoa kwa ajili ya kile ambacho kimewafanya wao wakubwa. Kwa hiyo Mbwana na Ally wamewafungua macho watu wengine, sawa, na kupitia wao basi tumepata kuona maono mengi sana. Hivyo basi mimi naomba sana muunge mkono kwa hiki anachokifanya.
Kwa kujitokeza kwa wingi sana uwanjani kesho, sawa, mje kuwasapoti kwa sababu watakachokifanya ni kurudisha kwa jamii moja kwa moja. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, niwashukuru sana na niwakaribishe kesho. Asanteni sana.
Jina
Jina lako Daniel
lako nani?
Natosha.
Favorite.
Daniel Cleverest.
Anaitwa Dani jamani.
Daniel Cleverest.
Okay, asanteni. Wakati Dani unazungumza, lakini tumepata ugeni kutoka kwa Bugatti Manara, na kwa taarifa ambazo mimi nilizipata ambazo sio rasmi ni kwamba yawezekana kutokana na maneno ya Samatta, Alikiba anafuatilia mkutano huu moja kwa moja, pamoja kwamba yupo kwenye shughuli za msiba kule, lakini amefuatilia Azam TV, ameona kwamba Samatta amezungumza maneno mengi sana ambayo kiukweli ameshindwa kuvumilia. Kwa hiyo ameona mtume Bugatti ili sasa aweze na yeye kung'ang'ania kwenye eneo lake. Sasa kwa nafasi ya kipekee nikukaribishe Haji Manara.
Sasa mimi ndo ninachoshangaa hii. Ngoja kwanza. Unajua mimi ndo ninachoshangaa. Bugatti siku zote amekuwa kwa upande wangu.
Wa kwetu sisi.
Sasa leo
Leo tena kwenda kwa hali.
mnataka kuninyang'anya na wapi? Yaani kuja hawajaja.
Labda ni Samatta nikwambie jambo moja. Bugatti anaweza kuwa yupo kwako kimwili, lakini sio kiroho. Kiroho yupo kwa Kiba na ndo ametumwa sasa.
Kariakoo.
Msikilize Alikiba amemwagiza kitu gani. Karibu sana Bugatti. Akae katikati.
Haya bwana, unachomeka bwana.
Ndio tutakusikia hapa.
Eh? Okay, da.
Ndugu yangu ananichomekea wa mwananchi. Jamani, habari za mchana, habari za siku. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, lakini niwashukuru na niwapongeze sana captain wetu Mbwana Ally pamoja na kikosi kizima cha timu ya taifa. Jana wametupeleka mbele na tunachohitaji ni sare kwenye mchezo wetu wa Algiers na inshallah tutapata.
Inshallah.
Inshallah.
Tuendelee kuwa support shirikisho, tuendelee kusapotiana inapokuja issue ya timu ya taifa. Juzi niliandika mahali, ikija issue ya timu ya taifa no compromise, hakuna compromise yote, ni wote tunabaki wa Tanzania, kwa sababu sisi hapa wote hakuna taifa lingine lolote tunaweza tukalikimbilia au tukajivunia nalo zaidi ya taifa letu zuri la Tanzania. Lakini la pili, niendelee kuwa support ndugu zangu Ally na Mbwana. Hiki wanachokifanya ni kwamba labda watu wanachukulia mazoea, lakini ukiusikiliza mradi huu hususan wa mwaka huu wa kusaidia watoto njiti, wa kusaidia vifaa vya hospitali ambavyo vitasaidia jamii yetu, ni jambo kubwa sana wanalifanya. Sio watu wote ambao wanatumia ushawishi wao, umaarufu wao na ustaa wao kufanya hiki wanachokifanya. Tuwa support. Hawana, yani hakuna income inayoingia direct, wala Mbwana wala Ally hawataki income yoyote kutoka yani ije kwao. Wao wanataka kurudisha kwa society. Hapa na Watanzania wote wanaotuangalia na waliopo majumbani, ndani ya familia zetu, kama sio yako basi jirani yako au rafiki yako, kuna athari kubwa sana inapatikana kwa hawa watoto njiti. Wengeweza kutumia ushawishi wao kujiongezea vipato vyao zaidi, lakini wanaona wagawane umaskini na Watanzania wenzao. Lakini unfortunately sioni kwamba tuna, mwaka jana tulifanya press kama mbili hivi, lakini tunamaliza press, unaangalia siku ya pili au unaangalia mitandaoni, unaona vinachukuliwa vipande vidogo ambavyo tunataka wenyewe tuviweke. Si wakatazi, hizo ni engo zenu wanahabari, lakini wakati mnafanya hayo, basi wapeni nafasi ya kulitangaza jambo hili jema kwa nchi, wapeni support, andikeni, tangazeni, Jambo hili, huu mradi unamnufaisha mtoto wa Kitanzania, haumnufaishi familia ya Samatta wala familia ya Alikiba wala Julio. Inamnufaisha Mtanzania mwenzio, na wewe utakuwa umechangia, umecontribute kwenye mchango wa kumuokoa mtoto wa Kitanzania. Ningeomba sana wanahabari wenzangu tutoe support, tuliandike vizuri, na imebaki kesho tu. Mimi bahati mbaya sijui kama na kesho Julio, maana wewe uko huko TFF na kesho pia sindi au naenda kesho?
Kesho naenda.
Kesho naenda eh?
Kesho naenda.
Haya. Ake nina hamu kweli ya kuingia kwa Mkapa. Basi inshallah mimi ningewaomba kesho tujitokeze kwa wingi. Amenitambulisha hapa ndugu yangu Ali, kweli amepata udhuru. Unajua hawa wasanii hawa tofauti na sisi watu wa mpira. Hawa shekhe anataka mfano, kuna mtu kataka kufanya naye collab, yule mtu muda aliopatikana ndio huo huo, anataka kwenda production. Wana kazi sana. Yaani mimi ndio maana katika maisha yangu pamoja na kuoaoa sana sijawahi kuoa msanii na sitaoa. Kwa sababu hawana muda, hujui utampata saa ngapi, hujui atakupigia saa ngapi, hujui ata, yani full time wao ni unaweza ukampigia mtu bwana tukutane saa, oh bwana niko production, niko location, maneno yao wenyewe ya kisinema sinema na kimziki. Location. Shekhe, location saa 7 mchana. Ali ko location size, lakini sasa utafanya nini? Ndio risk anapopata. Na ndio huu star uliomfanya leo wawe na kitu kinaitwa Samakiba Foundation. Kwa ningeomba muombea radhi mdogo wangu, lakini mimi sijawahi kuwa timu Kiba. Mimi timu yangu ni timu Samatta toka tumeanza.
Oyo.
Hiyo naliweka very kweli, nimemsemea Alikiba mdogo wangu, mtu wa Kariakoo mwenzangu, lakini mimi ni timu Samatta. Mimi ndio msemaji wa timu Samatta miaka yote toka tumeanza, na nitabaki hivyo mpaka ili tamasha life au nife mimi. Kwa hiyo kesho kocha Julio, kwanza hongera bwana, umetunusuru watu wa Kinondoni kutubakishia timu.
Naam bwana. Nashukuru.
Julio Alberto.
Pigeni makofi na si mna roho mbaya tu hivyo.
Unajua watu hawataki kusema ukweli. Mtu mpe credit zake. Huyu jamaa huyu mtaandika sana, najua mtatangaza sana siku Mungu akimchukua.
Sana.
Mtaandika we mpaka mikono itavimba. Lakini huyu mwanamume kweli kweli. Yaani huyu ni vile tu ana ukolo fulani kwa mbali, lakini mimi huyu ningetamani kweli kufanya naye kazi. Sasa mimi napenda watu ambao wana spirit. Unajua wakati fulani mpira unahitaji spirit, hauhitaji tu ufundi uwe nao, lakini spirit. Hebu fikiri KMC alivyoichukua, kenda kainusuru, kawapiga kwa mmepiga nyumbani na ugenini, si ndio mmeshinda zote?
Ndani.
Eh?
Tuliwapiga ya kwanza ya kumaliza ligi. Sasa kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili. Sisi tukawa wa kwanza. Ili tuanzie Mbeya tuje kumalizia huko.
Okay.
Ile wakatupiga 2-1.
Sasa hebu fikiri huyu mtu amefanya hivyo kwa clubs ngapi? Ametoa muda wake. Mimi Julio sijamjua leo, nyie wengi mmemjua. Mimi toka mdogo. Hawa ndio walikuwa wananichukua wananipeleka kuangalia mazoezi, anakuja nyumbani pale, anashuka bondeni, anakaa Kigogo, wananipeleka Jangwani. Toka mdogo ananijua. Toka mtoto. Na Julio na stori zangu nyingi za utotoni kuliko mtu yeyote. Nyingi. Ni mtu mpambanaji, ni mtu jasiri, ni mtu amewekeza maisha yake. Julio sijawahi kumuona anauza matofali, sijawahi kumuona anauza chokaa, sijawahi kumuona anauza machungwa. Yaani mpira toka mimi namjua, toka utoto wake mpaka sasa hivi. Julio kazaliwa 1962. Jina la Jamhuri limetokana na kuzaliwa siku ya Jamhuri ya nchi. 1962 9 Disemba. Kidume hichi kimsimuona na miaka 20 huyu. 60 nayo 61 sasa hivi. Mtu mzima huyo. Lakini maisha yake amejitolea kwa mpira. Samatta kumchukua unadhani kwa sababu gani? Sababu ni mtu wa mpira. Yaani ukisikia watu wa mpira ndo huyu sasa. Mtu ambaye amewekeza muda wake, nguvu yake, maisha yake. Wakati mwingine anatukanwa, wakati hata ajali. Yeye anachojali ni yeye ni mtu wa football. Coach, hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Samatta na tatizo la Alikiba anasema sana. Na kuomba bwana, hii mechi ya mwisho unajua alisema sana na afa na refa nani kwanza? Maana ana mipango yule mtoto.
Unaweza kasikia kesho penalti inatolewa huko kwenye 20 huko. Na kuomba
Alafu hata sikuuliza, sijui hata refa nani.
Bwana ile muhimu basi Samatta tunaenda kucheza mechi bila marefa kujua.
Ni muhimu baba. Hapo amekuwa ananivuruga kweli kwenye swala la marefa.
Maana na yeye anaweza akatutia uhuni pale tukapigwa 5 pale.
Asitokee.
Alafu
Nani? Refa nani?
refa nani kwanza?
Kazi nadhani.
Tuambieni.
Refa Kapuni amewekwa Kapuni.
Ni kazi. Kazi.
Kapuni kwa nini? Huyo refa
Kama Simba na Yanga refa anajulikana. Huyu yeye mechi hii kapuni.
World Cup finali anatangazwa, itakuwa refa kesho. Mimi najua mipango ipo, lakini ngoja tutarekebisha. Cheze mpira wa halali tuwafunge, kwa sababu obvious tuwafunga. Hiyo ni kawaida, au sio bwana?
Atakuwa mzee wetu Osman Kazi.
Haya basi sawa, lakini sisi tunataka ni haki. Basi ndugu zangu, niwashukuru sana wanahabari, naomba tusapotiane kama nilivyosema mwanzo. Inshallah kesho tujae pale uwanjani tusupport, tangazeni. Mkitangaza watu watakuja, na bahati nzuri siku hizi Samatta wala sio na wasiwasi. Tushampata mganga wa kuzuia mvua, haji tena yule mganga. Kwa hiyo kesho no mvua hata kidogo. Hamna uganga rahisi duniani kama kuzuia mvua. Hakuna. Unachukua kifuu unakifunika hivi, unachukua maji ya bahari unatia pale ndani, unasoma washamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha mpaka mwisho mara 7, mvua inyeshi.
Kweli?
Kweli nakwambieni, hii nimekupeni leo, chukueni watoto. Asanteni.
Tunakushukuru sana Bugatti. Kwa kweli kuna msemo unasema unaweza ukaishi, wanasema unaishi Manzese alafu unalala Sinza, au unaishi Sinza unalala Manzese.
Sinza.
Ndio ulichokifanya leo.
Naishi Manzese.
Wewe ni mtoto wa Kariakoo, Ali ni mtoto wa Kariakoo, lakini wewe umekimbilia Mbagala.
Samatta baba yake amecheza babangu. Ngoja nikwambie ni kitu. Samatta, mzee Samatta rafiki mkubwa sana wa baba. Yaani ni very close. Kwa hiyo ule udugu wetu ule ni wa wazazi wetu. Sisi tumeurithi.
Ndio.
Ali mimi nimemsomesha madrasa, lakini Ali kwanza chuoni kwani alikuwa anatega. Sasa nawezaje kwa timu Samatta? Timu Kiba sio.
Nakushukuru sana. Sasa wakati tunajiandaa kwa ajili ya maswali ya hapa na pale, tunao wadhamini wetu. Tunaye Absa, tunaye mtu wa wapi? Maana hawa Azam hawa lazima wapate sauti. Yes, tunao wadhamini wetu ambao ni Tosh Cargo, Absa pamoja na K4S Security na wengine.